Wanasema mmepiga bomu mochwari, KMC yupo dhofli hali.
Hii ni ligi marathon. Na mimi maneno nimesikia wanasema Simba kawapiga nani?
Na umeyasikia
Munchwali. Ligi anaongoza nani?
Kapiga bomu mochwari.
Bomu Munchwali. Ligi anaongoza nani?
JKT.
Mechi Simba na JKT wamecheza?
Simba na JKT msimu huu.
Eh, wamecheza? Eh.
Hivi mmecheza au bado?
Wamecheza. Nani kafungwa?
JKT.
Walisema amefunga timu ngumu inaongoza ligi. Wamekufa pale. Goli la kwanza Kilisawala ili Mpanzu, mwanadamu aliyeumbwa kuwa pastarehe wana Simba kutokea maeneo ya Kongo.
Elie Mpanzu?
Tena katoka Kongo ile ya Kinshasa ile ya DRC.
Sio ya kina Inolwemba.
Huko Brazil, acha huko Kongo Brazzaville hiyo. Ukifika pale Kinshasa ndio mji mkuu wa Kongo DRC. Ukiangalia kusini kwako ndio huko mji mkuu wa Kongo Brazzaville. Miji ile inaangaliana, tofauti yake ni mto ambao ule mto una nusu kilomita. Sikiliza vizuri, nimefika huko.
Urefu kwenda chini.
Upana
Ah, upana nusu kilomita.
Nusu kilomita. Maana yake ukikaa DRC kumwita mtu, mkikaa nani Kinshasa kwenye mji mkuu, kumwita mtu kwenye mji mkuu wa Brazzaville, sauti yako ikiwa ndefu kama Kisugu na inasikika, maana yake mtu anakusikia. Huko ndo toka.
Inawezekana Mpanzu aliita Inolwemba, twende Msimbazi.
Twende, Wamekuja.
Mchezaji wa tajiri. Watu wanasema anahamisha mali kuliko hata mkude mchezaji.
Kwa hiyo lazima niseme na lazima nizungumze. Kwanza niwapongeze mashabiki wote wa Simba duniani. Hakuna aliyekosea. Kila mmoja huwa kuna muda anatoa maoni kutokana na namna ambavyo upeo wake na mtazamo wake anavyoona. Lakini kuna muda Waingereza kuna neno wanalitumia wanasema is enough. Inatosha.
Enough is enough.
Ina?
Enough is enough.
Na kwa nini inatosha? Mafunzo haya bado unapata kwenye vitabu. Hata Yesu kwa maana Isa ibn Maryam alipomaliza utawala wake aliwaambia, yafaa mimi niondoke kwa Baba, endapo nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja, bali atakuja kuhubiria dhambi, haki pamoja na hukumu, mwaminini huyu. Hayo maandiko. Maana yake kila jambo lenye mwanzo lazima ukubali jambo hili linakuwa na nini? Na mwisho. Wana Simba tumeshatoa nyongo, tufike mahala tuseme sasa mwisho inafika, ushafika. Na lazima tukubali tushafanya vibaya kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano yaliyobakia makubwa mbele yetu ni mawili, Ligi NBC pamoja na CRDB Federation Cup. Focus yetu, nguvu zetu, dua zetu lazima tupeleke kwenye ligi ya NBC ili mwakani kuhakikisha tunarudi klabu bingwa barani Afrika.
Na kwenye.